I see.
Mtaalamu, mimi nimekuja, naomba unisaidie. Nasikia umewasaidia wengi, sasa na mimi nimekuja. Kila kona, kila sehemu nitakayoishika haishikiki. Mtaalamu, naomba unisaidie kwa hilo.
Kwani wewe shida yako nini? Shida yako ni nini? Eleza.
Mtaalamu, shida yangu mimi nahitaji dawa ya mvuto wa mapenzi, sihitaji kingine zaidi ya hicho. Mtaalamu, naomba unisaidie.
Haya, subiri, subiri niulize mizimu. Mizimu ndio itaeleza kila kitu. Subiri sekunde chache hapa, niingie ndani kidogo niulize mizimu. Kwa ubaya huo ulionao, hata dawa na mizimu tutaisumbua tu. Wewe inabidi nikwambie uende zako tu, mshenzi wewe. Naleta weusi wako hapa na ubaya wako, nataka dawa za mganga zikusafishe nyota. Mvuto gani unaotaka? Ukafanya kazi za jikoni.
Sukuma tu mlango, uko wazi, ingia. Ehe, nipe umbea sasa. Kulikoni? Hiyo furaha imetokana na nini hao watu?
Kumbe alikuwa anafurahia kwa sababu amepata cheo kikubwa, yaani amepandishwa cheo shemeji Nshumile, ndiyo maana wanafurahia hivyo na wanataka waende kwenye viwanja wakajivinjari. Ni hivyo mpenzi wangu.
Amepandishwa cheo? Shumile kapandishwa cheo? Yaani juzi juzi tu kapandishwa cheo? Aha, sawa sawa. Sasa fanya kitu kimoja. Hebu naomba nipishe kidogo. Kuna kazi nataka nifanye kwanza. Naomba nipishe. Naomba nipishe tafadhali. Kwa hiyo Nshumile yeye juzi juzi tu tayari kashapandishwa cheo. Hivi kwa nini Sofia ananidharau kiasi hiki? Kwa hiyo mimi wameona kwamba wakinipa kazi za kukaa ofisini nitaharibu sana, nitaharibu sana. Ila Nshumile yeye ndio namuona mtu wa maana sana sana kuliko mimi. Yaani unaweza ukathamini mtu kama yule kweli ukaniacha mimi? Hivi Sofia ananichukuliaje? Sofia ni mtu mbaya sana, ni mtu mnafiki sana yani. Yaani anatamani kunaona anaanguka kila siku. Kwa hiyo mimi ndio mmenipa kazi za kusimamia mambo ya ujenzi na vitu vya ajabu ajabu. Ila Nshumile yeye anakaa ndani tena kwenye viti vya kuzunguka, wakati huo akiwa anapulizwa na kiyoyozi. Mimi napigwa na vumbi, nakula jua, natembea kwa mguu. Yeye anakaa sehemu nzuri, sehemu salama, tena na walinzi juu wanamlinda. Sawa, tutaona, tutaona, tutaona. Hii jeuri yote anaipata kwa sababu anaishi kwangu, sio nije nimfukuze tu hapa kwangu. Kwa hiyo unapokuwa kama mzazi lazima utambue mipaka yako, lakini pia hata mtoto utambua mipaka yake pia. Jinsi alivyonielezea kijana wako Kazola, inaonekana wazi kwamba unaingilia mipaka yake. Imefikia hatua sasa unaanza kuingilia uhuru wa ndoa yao, na baya zaidi iliyomuumiza ni kwamba baada ya kuona wewe unachukizwa sana naye kumsaidia mke wake, hasa kazi za ndani. Lakini kitu hiki ni suna katika dini yetu. Yafaa ujue kwamba hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya ile kwa wakeze. Kwa hiyo umekuwa baba ambaye hauna mfano, baba ambaye unachukiwa na watoto kwa sababu ya kutaka wachupe mipaka ya dini, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo ni kuombe basi uweze kujirekebisha katika hili. Mwanao anajisikia vibaya sana, anatamani akuambie vibaya, lakini anaogopa na kulinda heshima. Kwa hiyo sasa wewe unataka kuniambia kwamba mimi nikubali tu kuona mwanangu analishwa limbwata, anaanza kuwa mpikaji wa chakula, anafua nguo za mke wake? Kwa hili kwa kweli siwezi kuliunga mkono. Kwanza nikuambie kitu, Ustadhi Juma, mimi nakuheshimu sana, maana wewe umekuja vizuri na tulianza vizuri, lakini katika hili siko pamoja na wewe.
Siwezi kumwona kijana wangu anafanya mambo ya kipumbavu, mambo ya kuniaibisha mimi nikakubali. Kwa hili kwa kweli hapana. Kwanza mimi naona haina haja ya kuendelea kuzungumza mimi na wewe mambo kama haya. Labda kama una mada nyingine tuzungumze, lakini kama ni jambo hili mimi siliungi mkono kwa kweli, na siwezi kulikalia kimya. Siwezi kabisa. Nasema siwezi kulikalia kimya jambo la kipumbavu kama hili la mwanangu kuwa zezeta, amelishwa limbwata na mimi nimetulia tu. Hapana, siwezi. Nasema siwezi.
Leo nataka nikukamate uongo wako, maana wewe umezidisha sana ujanja ujanja. Yaani leo mme wangu nataka uniambie ukweli. Sihitaji tena unidanganye mme wangu.
Ukweli gani sasa? Ukweli gani?
Kwa hiyo mme wangu, ukweli kabisa kutoka moyoni, wewe unaweza ukapika chakula kitamu hivi? Haiwezekani. Kuna mtu amekuja kukusaidia mme wangu. Yaani nimekionja, nimetamani kimalize chote mme wangu. Yaani hadi nijikuta na sahau kabisa kupika chakula cha baba mkwe. Mme wangu, niambie ukweli, kuna mtu kakusaidia? Nahisi kuna mtu amekuja kukusaidia mme wangu. Wewe kwanza haujawahi kupika chakula kitamu namna hii.
Ah, tulia, tulia mama, usiwe na presha. Siku hizi mambo yako wazi. Unaingia zako mtandaoni, unaangalia chakula bora, wanakuletea. Sasa na wewe ukiwa na uwezo mzuri kama mimi, wa kuweza kujua mambo, unaingia zako jikoni, unapika msosi mzuri, watu wanafurahia. Haina haja hata kuumiza kichwa, eti mara nikwambie unifundishe. Nishakung'ang'aniaga sana, nifundishe wala kupika biriani, unanikwepa. Sasa wewe ulitaka ubaki peke yako? Hapana, hapana kabisa. Niko vizuri mama, unanichukuliaje?
Kwa kweli leo umenifurahisha sana. Yaani nimezonja keki zako. Ni nzuri, ni nzuri sana mme wangu. Sasa naomba unipige busu tamu, busu nono kwa ajili ya kukusifia. Yaani leo mme wangu sijakutania, nimemaanisha leo mme wangu umejua kunifurahisha. Basi naomba unikiss. Jamani wanangu wanapendana hawa. Maskini, utani mwingi. Yaani wana furaha, wanataniana. Ningepata jamani hizi starehe na mimi ujanani, sidhani hata kama ningewahi kuzeeka, yaani ningenenepa. Nawaombea maisha marefu kwa Mungu jamani. Mwenyezi Mungu awajalie maisha marefu. Nawapenda sana watoto wangu. Hadi nimejisahau. Ngoja nitoke hapa. Kumbe nadukua maneno ya wanangu. Sio vizuri kusikiliza maneno ya watoto wanavyoongea.
Ah, kwani mama ilikuwaje? Unaweza ukaniambia sababu ya kuletwa hapa wewe? Mama, naomba uniambie ukweli. Mama, usinifiche. Nimeomba kwanza ruhusa nije nikuone. Najua mama wameshakuhoji, kwa hiyo na wenyewe lazima wataniambia ukweli. Naomba mama uniambie sababu ya kufika hapa ni nini? Hawezi wakakuleta hapa bila tatizo, bila kosa mama. Hebu niambie, niambie mama.
Kwa kweli mi naomba tu nizungumze ukweli mwanangu. Kuna yule rafiki yako Tereza alikuja nyumbani akaniomba ushauri, mambo yake alikuwa hayaendi. Mi nilikuwa nimemwambia kuna mganga, nikawa nimempeleka kwa yule mganga wako niliyokupelekaga. Sasa nimempeleka huko, mi nikaendelea na mambo yangu, lakini kumbe yeye alikuja kunishtaki, sijui anafanyia unyanyasaji wa kingono. Nasikia yule mganga yule aishambaka zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo mimi nimekamata mwanangu eti kama kiunganishi cha mabinti wanaenda kufanyiwa kwa unyanyasaji wa kingono. Kwa hiyo mimi nimekamatwa tu eti kwa sababu mimi ni kiunganishi tu mwanangu, hakuna kitu kingine binti yangu. Ni hivyo tu. Nasikia na huyo mganga analetwa hapa muda si mrefu ili tukafungulie mashtaka mahakamani.
Ha, na Tereza ulimpeleka huko mama? Ha mama, yaani umenitonesha kidonda changu kilikuwa kimeshaanza kupona. Yaani yule mganga hafai kabisa, ni muongo. Mama jamani, yaani umenikumbusha alichonifanyia yule mganga. Yaani yule mganga mama, hivi unasura ni mganga mama?
Yaani yule mganga ni mpumbavu mjinga mmoja, hakuna anachokiweza zaidi ya ngono tu. Ila mama, kwani lakini mama unakuwa hivyo? Nimekaa takribani wiki nzima sijacheka, sina furaha, mapenzi yananitesa, mapenzi yananiumiza sana. Yaani sijui mapenzi ya mama kunigeukia, hata sielewi. Jamani, ana mimi nini kinachonifuata mimi? Ni kitu gani kibaya nilichokifanya mimi, mtoto wa watu? Mtoto wa watu mimi sina makuu, lakini ona sasa. Nuru yangu ya furaha yote imepotea. Kesho kuna mkutano, tunaenda kukabidhiana. Sina furaha, sina amani, na naenda kukutana na watu mbali mbali, akiwemo mwanaume ninayempenda Kazora. Nikiwa hivi kweli, muda nao umebaki mchache, hata sijui itakuwaje, lakini lazima niende, hakuna namna. Lakini basi tu. Mtaalamu, vipi? Mizimu imesemaje? Iko tayari kunipa dawa? Iko tayari kunipa mvuto tena?
Naomba nikuulize kitu. Hivi wewe nyumbani kwako una kioo kweli? Nakuuliza, una kioo cha kujitazama nyumbani kwako?
Kioo tena? Sasa mimi mwanamke nakosaje kioo? Lazima niwe na kioo mwanamke. Kioo ninacho, mbona ninacho kioo?
Kwa hiyo hicho kioo unachokiangaliaga huwa kinakwambia ukweli. Acha kuhangaika na mambo ya mvuto. Mizimu imesema uondoke tu hapa. Imesema mizimu haihitaji kusumbuliwa. Ondoka tu hapa, hakuna cha mvuto wala nini. Kajiangalia kwenye kioo, kioo kitakwambia ukweli. Si unatumiaga ka kioo kwenye mkono? Katafute kioo kikubwa ujione juu hadi chini. Ukijiona jinsi ulivyo, hautakuwa na haja ya kuja kusumbua mizimu huku tena. Naomba uondoke.
Lakini mme wangu, mara ya kwanza nilivyokutana na wewe ulinidanganya mambo mengi sana. Mara eti wewe ni mwanajeshi, mara uko kambi ya taifa ya kutuliza ghasia. Sasa mme wangu, kwa nini lakini ulifanya hivyo? Unaweza ukanipa sababu ya kunidanganya mme wangu?
Mi nadhani kuna wakati inabidi ushukuru kwa kukwambia uongo, kwa sababu mwanamke ukimwambia ukweli hawezi akakuamini. Na wanawake wengi sana wanapoambiwa ukweli wanaopuuza, nadhani kwamba sio kitu. Ningakwambia wewe kwamba mimi ni mlinzi tu mshikarungu, unadhani ungenielewa saa ngapi? Wakati unaona kuna watoto wa mjini watanashati, washarobaro, mimi mwenyewe kama unavyoniona kapuku sina kitu. Yafaa siwezi ushukuru Mungu kwamba niliongea uongo, lakini kwa namaanisha kwamba nahitaji kukuoa. Sio kwamba wewe ni mrembo sana kuwashinda wote, hapana. Lakini moyo wangu uliangukia kwako na moyo ukaniambia kwamba wewe ndio chaguo langu. Nilikuwa na sababu ya kukudanganya mke wangu, ila awali ya yote mambo nisamee, tufunike yaliyopita, tugange yajayo. Ila nakupenda sana, njoo tufurahie matunda kwa pamoja kwa sasa.
Hata mimi nakupenda pia mme wangu, na sio kwamba nimekuuliza nikiwa na nia mbaya, hapana. Nimetaka tu tukumbushie yale ya zamani, maana mme wangu, nakupenda.
Sawa, nashukuru na nafurahi kuona kwamba unanipenda, lakini sasa huu ni wakati wa vita. Huo unaweza kuona kana kwamba anakuja mafanikio kwetu. Mungu ametupa neema, nimepandishwa cheo, nimeongezewa mshahara. Lakini sasa usishangae mke wangu, hii ikawa mwanzo wa chuki, ikawa mwanzo wa kujenga uadui na watu. Kama unavyojua kule kazini kuna watu wapende kuona mimi napandishwa cheo wakati nimewakuta pale wapo muda mrefu. Lakini pia hata majirani zetu, jamaa zetu, kuna watu ambao hawatopenda kabisa kuona kwamba sisi maisha yetu yanaenda kubadilika. Kwa hiyo ni kuombe kitu kimoja, huu ni wakati wa kufurahia, Lakini wakati wa kujipanga sana kukabiliana na changamoto za husda. Watu wengi sana wanahasidi, watu wengi sana na kijicho, na watu wengi sana wanaanza kuongea. Huu ndo muda wa kupigwa vita kuliko muda wote ule tuliowahi kuishi pamoja. Yafaa tukaze nyoyo,